Pride.
Baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala Kuu ya Dar es Salaam kumtaka mwanahabari Cyprian Musiba kumlipa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe kiasi cha shilingi bilioni 9.9 kwa kumchafua kupitia magazeti yake, kampuni ya Yono Auction Mart imepewa idhini kupiga mnada mali zote za Musiba ili kumlipa Membe fidia inayohitajika. Kufuatia hatua hiyo, Askofu Mkuu wa Kanisa la Moravian la Uamsho nchini Tanzania, Askofu Emmaus Mwamakula alimwandikia barua Membe kumuomba amsamehe Musiba kwa kuwa hana uwezo wa kulipa shilingi bilioni 9.9 na pia ameshasalimu amri. Hata hivyo, kwa upande wake Membe amemjibu Askofu Mwamakula kama ifuatavyo, nanukuu: Baba Askofu, salam. Asante kwa barua yako ambayo umeniandikia ni msamehe Musiba kwa sababu amesalimu amri na kwamba hana hela ya kunilipa hata kama atauza kijiji. Baba Askofu, sababu ulizozitoa hazina mashiko kwa sababu Musiba hajaniomba radhi, hajasalimu amri popote, na hata kama amesalimu basi amechelewa. Aidha, hata kama hana hela kama unavyosema, anazo mali zisizohamishika na hizo zote zitapigwa mnada. Musiba anajua kuwa siwezi kumsamehe kwa sababu nilimpatia nafasi tatu za wazi za kuomba radhi kwenye chama akapuuza. Nilimpatia nafasi ya kuomba radhi kwenye magazeti yake akapuuza. Na kabla ya kesi haijaanza nilimpatia muda wa kulimaliza jambo hili nje ya mahakama, lakini nafasi zote hizo alizikataa. Kwa hiyo sitamsamehe kamwe na anastahili adhabu hiyo ili awe na adabu na iwe fundisho kwa wengine wenye tabia za kijinga kama hizo. Nawashukuru majaji wote wa Mahakama Kuu kwa uvumilivu na kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kunirudishia heshima yangu na kuuthibitishia umma kuwa katika nchi hii kuna uhuru wa mahakama na uongozi unaoheshimu sheria. Vinginevyo na kushukuru kwa barua na mawazo yako, ubarikiwe. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika Bernard Membe kupitia barua yake. Hii ni Global TV na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.